Kaiti hoye! Kaiti hoye! Mokoyone hoye! Wakamba wa Makueni hoye! Mimi naitwa Fabian Chule Muli, MP kutoka Kangundo. Ukamba igalikwe, na nimwenga likweba. Haya, nipatie duru ya PS Terry. Terry hoye! Terry hoye! Na viongozi wote wamekuja hoye! Duru za William Ruto hoye! Sisi tuko hapa juu ya upendo wa President William Ruto. William Ruto ametutuma hapa juu ya upendo wake, anapenda watu wa Kaiti na watu wa Makueni. Kama Kenya mko na rais, mko na rais anapenda Wakamba wa Makueni, Wakamba wa Kitui, Wakamba wa Machakos na wananchi wote wa Kenya. Na ndio sababu amekumbuka hii empowerment ya wanawake. Ukisikia mabarabara tukienda State House, rais zote anazijua. Nyinyi Wakamba wa Makueni, ile kitu tawaomba leo ni hii. Tunajua mara kwa mara mmepiga kura na mingi mnajua mahali zimeelekea. Kwa hivyo tumekuja hapa kuwaambia mkumbuke kitu moja. Wakati unapiga kura, unapiga kura ujenge nchi yako na ujenge wewe mwenyewe na watu wako. Lakini sisi Wakamba kuliingia shida hapa. Ule firstborn wetu wa siasa anatupeleka mahali tunapata imepotea. Na yeye ikipotea, ule anafuatana na yeye baba anamuacha, anaacha Wakamba nje. Sasa Wakamba Makueni, juu nyinyi ndio mnampea kura mingi. Nataka muone viongozi wenu, muambie Wakamba wamechoka kuwa nje ya serikali. Wakamba wanataka mashule zijengwe, wanataka mabarabara zijengwe, wanalipa tax kama wale wananchi wengine, na Wakamba wanafaa kuwa State House wakiongea juu ya maendeleo. Na tumetoka mahali ingine nikasema hivi, mabishop wa Ukambani, muulize Kalonzo, sisi wakati tunaenda State House kuuliza maendeleo ya Ukambani anasema tulaaniwe. Siasa kuna first born, kuna second born na kuna third born, lakini hakunanga last born. Bado tutazaliwa wengine wa siasa. Haufai kusema sisi tulaaniwe. Na wewe tunashangaa kitu moja Kalonzo, kwani mareject wote wa siasa unataka kukaa nao? Gachagua juzi alikuja akatutukana Wakamba, mimi nilikuwa namba moja kumtoa nje. Road wakitembea Mombasa kuambia Wakamba pomwe na beyetwa Illuminati ye baito yetu bichangira ba. Illuminati ya kuambiwa ati pomwe na beyetwa uma beto na dhino wingi bitongi nendi. Wanaume wote wamekuwa kwa serikali. Uwecha nilisikia mwingine anasema ati kuna public participation inafanywa na si Kalonzo niende Ikulu anipatie barabara ijengwe. Atatupatia barabara. Aume be wendo to naiki ya mwana mwenyu ketha iwa bathe utautethia. Ukwa wendo utinda uyasia ni mwana wito. Mwana wito koje uangima bando. Wito koje uangima bando. Ito ni nini? Ni ingi banga. Na sisi tutapata maendeleo na hatuna chuki na mtu. Ikifika wakati ya siasa, kama unaweza omba kiti fulani, enda uombe. Mimi ya mwisho, Wakristo wengi wako Ukambani, Waislamu wote wako Ukambani. Endeni muombe hii shetani ilishika Kalonzo imuache, na ende ashikane na William Ruto wachape 10, na yeye abahatike hapo apate 10 yake, na hii shetani ishindwe kabisa. Mungu awabariki.